Jambo na karibu sana katika ripoti ya mdao kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine. Kabla na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujagusa neno subscribe. Karibu sana katika ripoti ya vipunde kutoka uwanja mzozo huko Urusi na Ukraine. Vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa kusini mwa bandari wa Odessa kwa makombora ya balistiki usiku wa Aprili 30 kuamkia siku hii ya leo na kupelekea vifo vya watu watatu na kujeruhi wengine watatu, ambapo gavana mkoa huo kuitwa Oleh Kiper ameripoti mapema kuhusu shambulio hilo la Urusi huko Ukraini. Na raia watatu walipoteza maisha na wengine watatu kujeruhiwa katika shambulio hilo la makombora, lakini hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa kuhusu utambulisho wa wahanga. Majeruhi pia wanapatiwa matibabu kwa mujibu wa Kiper. Jeshi la anga lilitangaza mfululizo wa tahadhari za uvamizi wa ndege zisizo na rubani katika eneo hilo la Odessa usiku wa Aprili 30, ambapo shambulio hilo limetokea siku moja tu baada ya shambulio la kombora la Urusi tarehe 29 Aprili na kusababisha vifo vya takribani watu watano na kujeruhi wengine watu 30. Urusi imeendelea kuimarisha mashambulizi dhidi ya maeneo ya makazi ya Ukraini na miundombinu ya kiraia msimu wa chipukizi 2024, ikilenga zaidi kuongeza uharibifu kabla ya Ukraini kuimarisha mitambo yake ya ulinzi na risasi na misaada ya kijeshi kutoka Magharibi na Ulaya. Pia vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi katika jamii 11 karibu na mpaka wa Sumy Oblast tarehe 30 mwezi Aprili na kusababisha karibu milipuko 300 katika eneo hilo, umeeleza utawala wa kijeshi wa eneo hilo, ambapo baadhi ya makazi kama vile Mykolaiv, Kodini, Yunakivka, Bilopilia, Krasnopilia, Varenka, Pisarivka, Nova Sloboda, Esmani, Sardina Buda na baadhi pia maeneo yalikumbwa na milipuko ya moto katika kipindi cha siku nzima kuamkia siku ya leo Mei 1 mwaka huu 2024. Wanajeshi wa Urusi walishambulia mpaka wa Sumy Oblast kwa kutumia mizinga, ndege zisizo na rubani, makombora, kurushwa kwa roketi na mabomu na kusababisha milipuko takriban 286 iliyorekodiwa. Jumuiya ya Bilopilia iliathiriwa zaidi ikiendeleza milipuko takriban 69 katika muda wa saa 24, huku pia Varenka Pisarivka ikirekodi takriban milipuko 50 iliyochochewa na silaha za Urusi na ndege zisizo na rubani. Lakini hakuna majeruhi au uharibifu wa miundombinu ya kiraia ulioripotiwa zaidi kutokana na milipuko hiyo ya jeshi la Urusi. Sumy Oblast karibia kila siku hushambuliwa sababu ipo karibu sana mpaka wa kaskazini mashariki na Urusi. Wakazi wa jumuiya za mpakani zilizo hatarini huvumilia mashambulio ya kila siku yaliyoanzishwa na majeshi ya Urusi ya karibu. Pia kikundi cha vita mashariki kiliondoa hadi wanajeshi 100 wa Ukraini na vyanzo vinne vya ugavi wa risasi siku iliyokwisha kupita, amesema Alexandra Gordeyev, msemaji wa kikundi hicho cha vita, ambapo vitengo vya kundi la vita mashariki vinaendelea kutekeleza maeneo ya mapigano kwenye eneo la operation maalum ya kijeshi, ambapo hadi wanajeshi 100 wa maadui yani Ukraini walikumbwa na mgomo wa jeshi la Urusi, ambapo howitzers iliyotengenezwa na Marekani ya M776, magari mawili na alama nne za usambazaji wa risasi ziliharibiwa katika siku iliyokwisha kupita. Gordeyev alibaini kwamba vitengo vya vita viliboresha nyadhifa zake za mbele na kupiga nguvu kazi na vifaa vya brigades ya karne ya 72 na brigedi ya ulinzi wa maeneo ya 123 katika maeneo ya Staromaiorskoye na Vodyanoye, makazi ya Vodyanoye nchini Ukraine katika Jamhuri ya Donetsk. Pia kikosi cha Ukraine kilijibu mashambulizi hayo ambapo baadaye ilitoka taarifa ya kwamba mwanamke mmoja amepoteza maisha na mwingine amejeruhiwa kwa sababu ya mashambulizi ya makombora ya Ukraine katika kijiji cha Kozino katika mkoa wa Kursk wa Urusi unaopakana na Ukraine. Gavana eneo hilo Roman Starovoit alisema hivyo juu ya taarifa hiyo. Leo kijiji cha Kozino kilikuwa chini ya ulinzi wa makombora yaliyotolewa na wanajeshi wa Ukraini, ambapo wanawake wawili walipata majeraha, mmoja wao alifariki dunia papo hapo, yule mwingine alipelekwa hospitalini, aliandika hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Kwa mujibu wa Starovoit, raia wawili walijeruhiwa katika mashambulio ya makombora kwenye kijiji hicho asubuhi ya leo. Drones za Ukraine pia zimeshambulia magari ya Ryazan ya Urusi na Voronezh Oblast usiku kucha kuamkia Mei 1 na kusababisha moto kuvunja katika kiwanda cha kutengeneza mafuta cha Ryazan Kwa mujibu wa gavana eneo hilo amethibitisha juu ya taarifa hiyo. Kiwanda cha kusafisha mafuta katika Ryazan Oblast kilikumbwa na ndege zisizo na rubani usiku kucha zikisababisha moto kwenye kituo hicho. Gavana wa Ryazan Oblast wa kuitwa Pavel Malkov amesema kuwa ukaguzi unaendelea katika eneo hilo. Alexander Gusev aliripoti ya kwamba vitengo vya ulinzi vya Urusi viliangusha ndege isiyo na rubani kutoka viunga vya Voronezh, lakini pia kuna majeruhi walioripotiwa katika shambulio hilo la usiku kucha kutoka kikosi hicho cha jeshi la Ukraini. Wakati yote hayo yakijiri, imeelezwa kuwa idadi na mzunguko wa wanajeshi wa Ukraini wanaopata mafunzo katika vituo vya Marekani magharibi mwa Ulaya imepungua na kufikia karibu sufuri katika miezi iliyopita, jambo lililopendekeza kwamba Kiev inaishiwa wanaume kupambana na vikosi vya Urusi, ambapo maafisa wa Marekani wameliambia hivyo gazeti la Washington Post juu ya taarifa hiyo ya kupungua kwa idadi kubwa ya wanaume katika mafunzo hayo huko magharibi mwa Ulaya, hasa pia katika nchi ya Marekani, ambapo wakufunzi wa Marekani walianza kuzoeza wanajeshi wa Ukraini Aprili 2022, mazoezi ya kufanya katika eneo la mafunzo la Grafenwöhr huko Ujerumani, huku wanajeshi wapatao 3,100 wa Ukraini walikuwa wamepokea mazoezi ya Marekani kufikia mwisho wa mwaka 2022. Programu hiyo ilipanuliwa Januari 2023 kwa kufundisha brigades 12 katika brigades katika vita vya Kiev dhidi ya uharibifu wa majira ya joto. Mbali na brigades hizi 12, brigades tatu zilipatiwa mafunzo na mataifa mengine ya Ulaya, huku walimu wa Marekani wakifundisha mbinu za silaha za pamoja kwenye kikosi cha tangi na vikosi viwili vya ulinzi wa kitaifa. Hata hivyo, brigedi ya mwisho iliyofunzwa Ujerumani waliondoka Grafenwöhr, ambayo ni amri kubwa zaidi ya mazoezi ya OVCC ya Marekani, ambapo Januari au Februari maafisa wasiojulikana waliambia gazeti la Washington Post kuhusu taarifa hiyo. Masuala ya nguvu kazi ya Ukraini yamefanikiwa na vyombo vya habari vya Magharibi tangu mwisho wa mwaka jana, ingawa rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alisisitiza mnamo Februari ya kwamba vikosi vyake vilikuwa vimepata vifo takriban 31 tu katika miaka miwili ya mapigano hayo dhidi ya kikosi cha Urusi. Lakini maafisa wa Amerika na Ukraini wanajua kuwa idadi hii ni chini ya taarifa, lakini alikiri Zelensky ya kuwa lazima apate njia ya kuhamasisha wanaume zaidi wa Ukraini kuja kwenye mistari ya mbele, kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya huko Amerika. "Tunaona vifo vingi na majeruhi wengi," mbunge wa Ukraini alisema. "Wakienda wanajeshi wanataka kujua watakuwepo kwa muda gani." Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Ukraini ilipoteza takriban wanajeshi zaidi ya 160,000 wakati wa kiangazi kilichopita na kati ya karibu nusu milioni wakati wa vita nzima kufikia sasa, ambapo Zelensky, mshauri wa rais wa zamani wa kuitwa Alexei Arestovich, alisema ya kwamba inavyodaiwa kuwa Ukraini imepoteza hadi wanaume 300,000 hadi sasa. Hiyo ni kwa mujibu wake juu ya taarifa ya upotevu wa wanajeshi wa nchi ya Ukraini. Mwezi Disemba, Zelensky alitangaza kuwa jeshi lake limemwomba awasilishe askari takriban 500,000 wa ziada na kuanza hekaheka za shughuli za kisheria katika juhudi za kuimarisha uhamasishaji baada ya wiki za mjadala wa bunge. Zelensky alisaini mkataba miwili mapema mwezi huu, moja ambao yani mwezi uliopita, moja ambao hupunguza umri wa kuandikishwa kwa wanaume kutoka 27 hadi 25, wakati adhabu nyingine kwa rasimu ya kutotoka nje na anakanusha baadhi ya haki za kiraia kwa walengo wa huduma. Wiki iliyopita Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraini iliwapiga marufuku wanaume wote wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 60 kupokea kufanya upya nyaraka ikiwemo pasipoti kwenye ofisi za ubalozi nje ya nchi isipokuwa wawe wamesajiliwa vizuri kwa ajili ya uhamasishaji. Asante sana kwa muda wako, asante pia kuifuatilia JMTV kila muda na kila wakati, na kusitu gusa neno subscribe kama bado huja subscribe, ili pia usipitwe na ripoti zote hizi ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikuletea kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine. Hii ni JMTV.